Timu za ligi kuu NBC Premier League ruksa kutumia viwanja vya Zanzibar ni maneno ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania TPLB Almas Kasongo. Almas anasema nimepokea barua za timu za ligi kuu kuomba kutumia viwanja vya Zanzibar. Kasongo anasema timu yoyote ya Tanzania bara ikiamua kutumia uwanja wote visiwani Zanzibar, yani Unguja na Pemba, ni ruksa, lakini sharti ya hivyo viwanja viwe na sifa zifuatazo, kwa kuwa kanuni za bodi za sasa zimebadilika kwamba kiwanja chochote ambacho hakina jukwaa lenye uwezo wa kubeba watu au lenye viti 3,000 basi hakina hadhi ya kutumika katika michezo ya ligi kuu na hakitatumika kwa ajili ya msimu mpya wa 2024 2025. Hiyo ni kanuni mpya ya ligi kuu kutoka bodi ya ligi, aliweza kuzungumza mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almas Kasongo. Ikumbuke kwamba huko nyuma ilikuwa huruhusiwi kuweza kutumia viwanja vya Zanzibar kwa kuwa ni ligi mbili tofauti. Baadhi yao timu ziweza kutumia kwa ajili ya mashindano ya kimataifa hususan kama kombe la shirikisho bara la Afrika na klabu bingwa barani Afrika au mashindano mengine ya ndani ya Afrika Mashariki na Kati kama inajulikana kama CECAFA. Lakini safari hii bodi imeweza kuruhusu kutokana na uchache wa viwanja baada ya viwanja kadhaa kuweza kufanyiwa marekebisho kutokana na uharibifu wa miundombinu, lakini pia vingine kuwekea miundombinu mipya ikiwemo kuwekea nyasi bandia, lakini kuwekea taa ili viweze kutumika muda wote kwa ajili ya michezo. Lakini safari hii mechi hizo timu itaamua yenyewe uwanja wa nyumbani uwe wapi. Kama utakuwa Zanzibar, basi itaruhusiwa kuweza kuweka kambi huku, huku timu ambazo zikipigiwa chapuo kwamba huenda zikaweka kambi yake huko ni pamoja na Simba ambayo mara nyingi kuwa ikitamani kutumia uwanja wa New Amaan Complex. Lakini kwa kanuni ya bodi ya sasa, kiwanja chochote hata kama kipo Tanzania bara hakitaruhusiwa kutumika kama kitakuwa na watazamaji chini ambao watakaa chini ya 3,000. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.